Ishi ndio tunahangaika, kumbe kuna watu wameshapandiwa mapando, na kuna namna ukitaka kuling'oa hili pando bila kujua kwamba hili sio, hili ni pando la kichawi, utajikuta mnamuua hata kiroho. Kumbe lazima unakuja unapekenyua, unaona kweli hili ni pando limepandwa, na kama ni pando naangalia namna ya kulitibu. Kuna watu wangapi sasa waliopandwa ndani? Lundo. Mimi maandishi ya huku nyuma sijayakalili. Hivi yanasemaje? Yanasemaje? RIP nani? John. Wewe ndio umeumaliza. Jamani, mnashindwa kusoma? Inasomaje? Jamani, inasomaje? Inasema vita. Ehe. Basi, sinaye. Umeona? Mbona maandishi? Kuna mwingine hata kabla sijamwambia ayasome, yeye anayajua. Kwa sababu muda wa kuabudu huwa haabudu. Anabaki anayasoma. Ehe. Vita vya imani. Wachache mwingine ndio kaya, si ndio hivyo jamani? Au mimi naongea cha tofauti? Kweli mwingine vita vya imani. Hapo mtu wa Mungu anakaza kama jamani, inukeni. Mungu anaisema na yeye. Mwingine anasoma tu maandishi. Usikitaka kuja kwenye nyumba ya Mungu, usiangalie mtu amevaa nguo gani, achana naye. Ukitaka kuja kwenye nyumba ya Mungu, usiangalie mtu amesuka msuko gani, achana naye. Itakuchanganya bure tu. Mwingine anaweza, unajua mimi nikupe tasmini. Unajua kwa nini mode ya nyoyo asuki? Maisha magumu sasa hizi, anakula nchembe. Sio kwamba hata anakula nchembe, ana duka lake. Ni uvivu wa kwenda kusuka. Sisi tunaelewana. Ila unajikuta unafuatilia maisha ya watu. Ukianza kumfuatilia Mama Kulwa atakuchanganya na mambo mengi. Utabaki Mama Kulwa yuko wapi? Tena bahati mbaya unaweza kusema yupo msibani, kumbe yupo kanisani. Mama fulani yuko wapi? Hiyo inamfanya hata Mungu kuna baadhi ya mambo asiyafanye. Kwa sababu kuna mapando tayari, yani ndani kuna watu wanatembea ndani yao kuna mapando. Nikwambie, ili ukae kanisani vizuri, hata kama unipendi, jilazimishe kunipenda. Jilazimishe. Hata kama unipendi unanichukia, jilazimishe ufanye nini? Unipende. Humpendi mamako wa kiroho. Ukisema mimi nampenda baba simpendi mama, utakufa baada ya muda. Jilazimishe mpende huyu mama. Ndio Mungu aliyemchagua sasa. Mungu ndiye aliyemchagua na mimi ndiye niliyemchagua.
Na ndio mwili mmoja.
Ndio mwili mmoja. Pende hivyo hivyo, utafanyaje? Yaani jilazimishe. Pende, na ninakushauri mpende. Hata kama moyo njoo tukuombee ili umpende. Baba mimi tuanze kwa nini? Ili hata siku akisimama kukuhudumia upokee. Hata siku Mungu akisema anamtumia akusaidie. Kama kuna watu hawaelewi, ngoja niwaambieni ukweli. Kama kuna watu wanahudumiwa na mama, wanahudumiwa kutokewa ndani ya moyo kwa mama. Mimi nina mambo mengi. Kuna muda naomba raba baba. Anakuja besa, kumbe kuna besa hapa. Shanda baba. Leta besa. Mbea ya kapasho tu bubu. Baba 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 baba. Anakuja Amos. Bwana Amos sio mwanangu. Vita Amos. Raba baba. Nimemsahau Yeremia. Nimelala. Mama akikwambia hivi, nitashirikiana na wewe kwenye maombi ya ukweli. Hana watu wengi. Akikaa, yaani Monica, ukikaa na mama mkaanza kuombea jambo, ujue kabisa linaombewa. Likikutana na baba linakutana na crush ya kiroho moja. Baba mkumbuke Monica.
Akaanza Baba Monica na namuombea pamoja na suti yake. Akitokea iwe inawaka sana, iwe inafanya hivi sana, iwe ile Baba Mungu fanya, Baba Mungu tenda. Mimi nikiletewa na kamata la huyu na kamata la huyu na kamata la huyu, unaombea haya, unakutana kuna mtu anaumwa zaidi ya wote. Haya, unafanya inabidi tudili kwanza na magonjwa makubwa makubwa kwanza. Sijui umeelewa? Mimi nakutana na wagonjwa wengi. Kuna muda mwingine anakwambia leo Jeremia alikuwa anaongea na mshirika wake mmoja yuko Burundi. Jeremia ana washirika wa nje ya nchi. Ana washirika wake wa nje ya nchi. Tena akaniambia baba, tutakuja kwenda Burundi siku moja tukaenda. Sawa. Yule mshirika mmoja anamwambia hivi, baba, kama wachawi ndio wananitesa hivi, mbona waniue tu, mimi nimechoka. Alafu hapo kuna mwingine anaumwa, inabidi amuombee yule aliyechoka, anataka kujiua, anajipeleka kwa wachawi na hawa wa nyumbani na pale nyumbani kwake, na bado naye ana matatizo yake. Kwani hana matatizo? Ayaombee na ya kwake, apate gari hapo, apate pikipiki hapo. Kwa hiyo kuna namna ukikaa, patana na mama yako wa kiroho.
Amen.
Ingawa kuna mambo mengi, patana naye, Mungu atafanya jambo. Ile ukimshirikisha mabinti, shirikiana na mama. Unataka kuolewa, mwambie mama, mimi nataka kuolewa. Mama kuna muda atakupigia hata debe. Kwani kuna muda mwingine mpaka ujipigiwe debe. Sio vya kiroho, anasema pigiwe debe kwa kuwa jamani, namjua jamani. Anaosha vyombo sana jamani. Jamani sana kabisa, sana sana sana. Kwa vyombo tu hapo sawa. Mimi napiga saa ngapi? Mimi napiga debe saa ngapi? Mpaka kwa hiyo hata Steve akija akiniuliza baba, namwambia ngoja nimuulize mama. Namuuliza mama inakuwaje? Kale kavivu hamna kusumbua. Patana na kiongozi wako wa kiroho. Mpende. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeelewa hapo? Sasa unashangaa kwa mwingine ana mapando ndani. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 21. Tunaenda kuomba. Mungu ataenda kufanya jambo hapa. Kuna watu Mungu atazungumza nao leo mpaka utashangaa. Na maandiko kama mawili tu nimalizie. Luka 21. Luka kitabu cha 21 mstari wa 37. Mstari wa 37. Yesu. Tuanze mstari wa 36. Anasema hivi: basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za wana wa Adamu. Hebu sema basi kesheni ninyi kila wakati.
Basi kesheni ninyi kila wakati.
Anasema tufanye nini? Tukeshe kila wakati. Alafu anasema mstari wa 37, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Huyo ni Yesu, anafundisha hekaluni. Akimaliza kufundisha hekaluni, anasema na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni kumsikiliza. Anasema basi kila mchana alikuwa anakaa anafundisha, anawaambia jamani, pendaneni. Anawafanya watu wanapona, wanakuja watu wanaumwa wagonjwa, kansa, UTI, pressure, magonjwa sugusugu, watu wanakuja wanafanya nini jamani? Wanapona. Akiwepo Yesu. Yesu akiwepo kila kitu kinakaa sawa. Yesu akiwepo hakuna magonjwa yanaweza kukaa ndani yako. Yesu akiwepo hakuna mtu anayeweza kukuzuia kwa jina la Yesu. Na ukiwa na Yesu, ukiona kuna mtu amefanikiwa kukuzuia, ujue ilikuwa imeshapangwa akupeleke sehemu pengine. Mimi kuna jambo nikilifocus. Steve, kuna jambo ukiona umelazimisha ili hapa na likakataa na Bwana unaye, usiseme Bwana hunijui. Hebu sema amen. Geuza njia, mwambie Mungu alikusudia niipite njia hii.
Njia gani? Ndio hii ambayo napita baada ya kuachana na wewe, na hii ndo napita kwa sababu baada ya wewe kuninyima mtaji, ndio hii napita baada ya wewe kuniona sifai, ndio hii napita baada ya kuniona mimi siendi. Ujue ndo Mungu tu alivyo. Sasa watu, Yesu anatenda miujiza, anasaidia watu, alafu kwenda kutenda miujiza anasema watu walikuwa wanaenda kulala. Hebu sema kulala. Wanaenda kulala wapi? Nyumbani. Wakienda kulala nyumbani, yeye haendi kulala, anaenda mlimani ili adui asije akapanda mbegu mbaya ndani yake. Pigie Yesu makofi. Alikuwa na akili. Kwa nini? Anajua Bwana ni